I got my boy Bill Sepenga, Bill Sepewis, Bill it is what it is, yo. Bill mzee wa bebe kali, Bill mwenye hela zake.
Ah. Yeah, bwana wewe unajua kabisa stories za wabamba, stories za kamba au bwana floor manager mtakigamba. Bala! Au bwana mzao unasemaje?
Kufukuza kazi kwa mwezi.
Ah, basi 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 kangu basi. Bwana.
Huwezi kafanya mambo mwanangu.
It was there. Au wewe bwana.
Alafu mwanangu leo umeweka, yani sasa hivi unaanza kwenda sawa na mimi mpaka mimi nakukimbia yani.
Eh bwana. Ah, sasa sija kijana wako kidogo.
Mimi nitakuwa nakupisha, unajua unafanya mambo yako kama ndio hivi.
No, kuna mtu kidogo kaamua.
Nani huyu?
Eh bwana, huyu Firdaus Marikweli pale K Town Kariakoo nini hapo bwana.
Okay.
Kafafa lolote lakini mkate kwa kuwa kafa kondoo hapa. Unajua kifa kondoo maana ngozi halisi ya kondoo.
Acha utani wewe, unalazimisha.
Kwa ni juu yangu mimi mwenyewe ila yeye hapa na hapa kakomesha.
Ni jukumu lako.
Eh, ila kwenye mkate hapa au ila Firdaus Marikweli, shout out to you bwana.
Upendeze, you're looking good.
Ah, asante kangu. Unajua sija kuonekana kidogo gentleman fulani hivi.
Wiki imekuwa ndefu, wiki imekuwa na mambo mengi, stories zimekuwa nyingi.
Eh baba, sana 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 sana.
Umeona bana? We gotta give a shout out kwa everybody out there ambao amehustle, amepata mkwanja yake na issues zingine kama hizo.
Kabisa kabisa kabisa.
Umeona bana? So niambie mwanangu, what's going on, man?
Ah, bwana mimi naomba bwana tucheze na Rammy Galis hapa.
Rammy Galis miongoni mwa waigizaji wa kiume wenye mvuto zaidi Tanzania, anapendwa sana yule.
Bwana bwana. Kama Msomali fulani hivi.
Kwa mbali.
Mimi sema tutaenda uhamiaji niangalie. Uraia wake. Bwana Rammy Galis sije, bwana Rammy Galis sije kuna baby fulani siku hizi yupo na karibu sana anaitwa Nicole. Huo Nicole alikuwa wa MC Pilipili pia.
Nicole yupi? Nicole ambaye alipata mtoto na nanili?
Alikuwa karibu na ni kama manzi MC Pilipili hivi.
Nicole naye shamjua Nicole gani unamzungumzia?
Sema za ndani wewe ujue hadi ana tattoo fulani kajiandika Emmanuel, ujue Emmanuel nani? Emmanuel MC Pilipili baba.
MC Pilipili kachora tattoo.
Ah, hiyo ya ndani sana lakini anaitwa hapa. Sasa watu wanasema bwana Rammy ndo kama anaishi naye. Unajua asio anaishi naye, anakaa naye kama amekamata hivi. Unajua msee akiishi naye kimtani bibi yake.
Amekamata hivi. Bebe yake ndio.
Umeona bwana?
Ndio.
Eh bwana, kwanza kabla sijaendelea bwana, hebu iguse kwanza. Niliongea na Rammy. Hebu mguse Rammy afu nije niseme lolote.
Poa poa, niambie.
Fresh Bill Sepenga hapa.
Ah, niambie Bill.
Ah, ni mwezi wala nikupiga pigia jana juzi upatikane, ngajua mzangu uko Nigeria bana, maana wewe bongo Nigeria sana baba.
Ah, unajua tena mwanangu kazi za Nollywood zinavyozingua.
Bwana, bwana kuna unajua bwana kitani bwana, inasemekana bwana kuna kazi moja inaitwa Nicole hivi MC Pilipili, kama unaigiza igizaga nayo hivi ushaenda ndani Nigeria nini? Watu kitani wanasema bwana Rammy amekaa sijui ndio mbiso Masogange baba.
Hebu ngoja kwanza. Wewe Nicole unamzungumzia nilofanya naye movie ya Red Flag ambayo tunazindua tarehe 29 au?
Ndio nilivyosikia kitani hivyo mzee wangu.
Ah, poa basi. Wewe unauliza kama nani? Wewe baba yake mzazi.
Eh?
Wewe baba yake mzazi unaniuliza kama nani?
Ah, sabidi tujue bwana.
Ungetakuwa umwambie mimi babake mzazi, sasa sikia naomba mahari yangu.
Hapa amekata simu. Mimi kataka hiyo bwana au umekisa ameona last
Basi anyway, utajua tu kwamba wako pamoja bana.
week tulimuonesha Masogange na kazi mpya nini. Nikataka mimi nimpe pongezi bwana, baba nao umekomesha, umekamata mashine.
Naye amelipiza labda. Hivyo.
Kakata simu mzee wangu.
Ndio hivyo inavyokuwa kwa mastaa.
Ah.
Yaani star akiachana na star mwenzake, afa kaona mwenzake ka replace.
Analipa. Eh.
Na faster na replace.
Anakamata chuma kingine.
Hivyo.
Asa mimi kulipiza ndo siwezagi.
Okay.
Bwana bwana, zigamba gabo gabo zigamba zigamba one.
Gabo Zigamba mzee wa kurudia suti.
Eh bwana mshikaji wa Kiduma huyo.
Mambo gani haya? Mambo gani ya kurudia nguo? Mimi sijapenda ile kauli, unajua.
Eh bwana zito wanarudia sana
Kauli ya Duma mimi sijaipenda ile. Kwa sababu sio kila siku unanunua nguo mpya. Wewe umekuwa Bill Sepenga.
Sasa uje kanipigaje? Kuna mmoja kwa siku nilikutana na Duma kwenye Sprite B-Ball Kings kipindi kile. Akaniambia yule hawezi kuja maeneo kama haya, nguo za kuvaa zenyewe hana. Atakuja na kanzu hapa, wakati hapa inabidi ushindilie nini? Bwana Duma naye. Duma bwana mwache kidogo Gabo bwana. Bwana unajua Gabo bwana, kuna siku mbili tatu zilipita hizi bwana. Kuna picha moja ya baby fulani hivi ipo. Aliweka dua ndefu hivi. Sasa dua lakini imesindikizwa na picha ya dem. Dem moja mjini Kinondoni anaitwa Angel nimeambiwa. Watu wao bwana Duma ndo anaishi humo Kondo kamlisi Husna Sergeant au naye bwana kumuona Husna Sergeant anampost sana Dulla Makabila naye kama kutonesha na hiyo picha.
Gabo akaamua kukomesha.
Naye kalipa na kaiweka kipicha kidem fulani, haki ya Mungu kweli.
Si nimekwambia mastaa wanalipiza.
Ah bwana watu wanasema ndo amekaa humo sasa hivi mzee wangu kwamba ile
Kamia. Ghana.
Inavyosemekana labda au kakaa humo. Bwana, hebu sasa ile video, kuna video moja nimeona hapo kwenye ride nini na yule baby. Umeona?
Lakini mtoto mwenyewe mbona yuko fresh tu, mtoto mkali bana.
Sasa lakini mshikaji wetu sana mke wake bwana. Sasa mke wake ampost. Hapo unajua siku hizi unajua ukichitiwa afu wewe mwanamke ambaye ndo main chick ukikaza unaonekana strong.
Lakini sikia sikia nikwambie mwanangu.
Ana mke wake sija kumuona bwana, lakini kampost huyo Usna Sergeant tulikuwa tushamuona hadi washaza.
Labda wana makubaliano na mke wake kutokupostiana.
Ah, si mke wake naye atakuwa roho ngumu sana. Kaka. Yaani watu wanakuita mwite.
Eti mke wake mbona hajamposti?
Ah, siona, mimi naona ngati watu wa hivi. Sasa watu au amekaa humu bwana au ndo.
Labda kuna movie mpya wanatengeneza, huwezi kujua bana.
Alafu sasa hiyo picha aliyopost sijui ikasindikiza na dua moja ya kuiombea nchi. Dua ndefu vipi?
Yaani kama wanamwambia Tundu Lissu hivi.
Yaani sasa kuna yeye ndio ilikuwa kama hivyo sasa. Sasa dua na picha mwanamke, si mbona ungekata kwa umevaa kanzu, maana dua yashatambua una kanzu nyingi sana. Ungepata na kuweka picha ya kanzu ndio dua, lakini afu je zile zinakuagaje zile? Uje ukitaka kumsumbua kumpost demo afu hata sielewe unaongelea kitu tofauti.
Ah, unamposti demo afu unaposti message tofauti.
Ah, unaongea kitu tofauti. Sasa mimi kuna bei moja nilikaga, sasa ili nilegeze, mimi ningene sana niiposti. Nikamwambia sawa, subiri, nikaiweka picha. Mama, unajua nikaandikaje? Bwana, mimi najua sana kupiga picha.
Nipe za Ima the Boy.
Ima basi Mazebo bwana sasa ilipotea mshikaji wetu.
Ah, sikia. Mimi namfahamu Ima the Boy na mambo yake. Sometimes waga anaweza akaamua tu kuchukua time off, yani kutoka kwenye dunia ambayo imemzunguka. Akaamua kusepa na kwenda kukaa mahali akapotea tu.
Aende.
Ima the Boy ndio hivyo alivyo sometimes.
Sasa kwa nini usitujulishe mpaka tunaanza kusumbuana sisi, kapotea kapotea?
Yani hivyo labda hakujulisha tu watu, lakini da.
Afu ujue kwenye kupotea mtu ujue kuna mtu akipotea mwenye akili timamu anaambiwa bwana kapotea, lakini ukishaambiwa bwana kapotea atakayemwona atoe taarifa, ujue maana yake hujielewi. Sasa unatoaje taarifa wakati unajua mimi si nilipotea, nimejiona sinajipeleka nyumbani.
Ndio.
Afu ujue Ima si kuga maua sama ujue. Ah, kadi hadi kile kiviti cha blue kile alikuwa na ball ball nacho nini.
Ah. Ndio. Ah, mambo gani haya bana?
Umeona?
Mimi nilimuulizaga Maua Sama hapa akakataa.
Alikuwa anaishi na kijito nyama bwana. Ya, hadi kile kindinga Ima anatamba nacho nini.
Da mwanangu mpaka mstari unapigia, walikuwa wanaishi pamoja.
Bwana, sasa unajua kidogo ile sisi tunaingia ndani kidogo tujue kabisa tunakuona.
Nege. Ah, noma sana. Dea, fanya kazi yako mwanangu.
Ima bwana, da.